Imebainika kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazotoa huduma bora ya usafiri wa anga ikilinganishwa na nchi nyingine za ukanda wa Afrika Mashariki licha ya kukabiliwa na changamoto mbalimbali. Tupate taarifa kamili.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania Charles Chacha amebainisha hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa chama cha waongoza ndege Tanzania TATCA, ambapo amesisitiza kwamba sekta ya usafiri wa anga nchini inafanya vizuri licha ya changamoto zilizopo. Aidha, mkurugenzi huyo amewataka wadau mbalimbali wa usafiri wa anga nchini kushiriki katika kuinua mchango wa sekta hiyo katika pato la taifa.
Nchi yetu inatoka inakwenda kwenye middle income. Sasa ukiwa na kikosi kikubwa cha watu ambao kwenye middle income, usafiri wa barabara au wa reli ni usafiri ambao umepitwa na wakati. Wale watu ambao ni middle income na wafanyabiashara wangependa kusafiri kwa ndege kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, DRC, Zambia and so forth and so forth.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha waongoza ndege Tanzania TATCA Nangwa Mwita amesema chama hicho kimeweka mipango thabiti kwa kushirikiana na nchi jirani za Kenya, Uganda na Msumbiji ili kuimarisha umoja wa nchi hizo pamoja na kuongeza idadi ya usafiri wa anga.
Mamlaka haiwezi kwenda peke yake kwa sababu huwa tunashirikiana kwa karibu sana na wizara za utalii. Kwa mfano, Wizara ya Maliasili na Utalii ikifanya kazi vizuri, sehemu kubwa ya watalii usafiri wanaotumia huwa ni wa anga kwa sehemu kubwa.
Saidi Makala, Channel 10.